Katika operesheni hiyo watuhumiwa zaidi ya 152 wamekamatwa ambao wamejihusisha na makosa mbalimbali ya kijinai, lakini watuhumiwa ambao wamekuwa wakihusishwa kwa siku za nyuma na matukio ya unyang'anyi wa kutumia silaha, watuhumiwa 17, kila mtu kwa nafasi yake kupanga njama au kushiriki moja kwa moja kwenye uhalifu, wamekamatwa. Lakini pia wamekamatwa watuhumiwa wanaojihusisha na masuala ya uuzaji wa madawa ya kulevya wapatao 39, lakini pia zimekamatwa pikipiki zaidi ya 3 ambazo zinatumika katika kufanya matukio haya ya kihalifu. Kama ambavyo mnafahamu, wahalifu wa makosa ya unyang'anyi wa kutumia silaha hupenda kutumia pikipiki kwa ajili ya kupenya kwa haraka maeneo mbalimbali na kutekeleza zile azma za kihalifu kwenye unyang'anyi wa kutumia silaha. Baadhi ya madawa ya kulevya yanayodhaniwa kuwa ni heroin zaidi ya paketi 5 zimekamatwa, lakini madawa ya kulevya ya mashambani ambayo mengi yao yanajulikana kama bangi au lugha za kitaalamu cannabis sativa, zaidi ya kilogramu au viroba 12 vimekamatwa, lakini pia kete mbalimbali zaidi ya 1005 ambazo zinatumika katika kuvuta haya madawa ya kulevya, na baadaye baadhi ya wahusika kupata ujasiri na kwenda kufanya matukio ya ajabu yakiwemo ya kuwakata watu mapanga kabla ya kupora au kufanya tukio lolote baya zaidi kabla ya kutekeleza lile lililokusudiwa, nazo kete hizo zimekamatwa. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limeendelea kuwashikilia pia zaidi ya watuhumiwa 97 ambao wamehusishwa na makosa mbalimbali ya uvunjaji wa nyumba mchana na usiku kutoka maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam kama Tegeta, Kunduchi, Kimara, kule Mbagala, lakini Kitunda, Majohe, Mwanagati, Msongola, Kivule na maeneo mengine ya jiji. Zaidi ya watuhumiwa 97 wamekamatwa kwa tuhuma hizi za kujihusisha na vitendo vya uvunjaji wa nyumba mchana na usiku. Lakini pia baadhi ya vitu mbalimbali vimekamatwa ambavyo vilihusishwa katika kutekeleza matukio hayo ya kihalifu. Zaidi ya simu 30 ambazo ziliporwa kwa wananchi mbalimbali baada ya kufuatilia kwa kutumia vitengo vyetu vya kisayansi ambavyo viko jeshi la polisi zimekamatwa. Lakini pia imekamata laptop pamoja na vitu vingine vya kielektroniki ambavyo viliibwa kabla ya kufanyika kwa operesheni hii.